Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye mwenye fadhila na mazuri matupu. Khalaqa hadha al-insana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu huyu, waja'alahu urdatan lilibtila, na akamjaalia kiumbe huyu kumtokezesha katika majaribio walimtihani, pamoja na mitihani mingi sana. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anataka ajulikane hivyo na kiumbe wake binadamu. Amemuumba na hakumuumba akamweka ovyo ovyo, bali amemtokezesha kumhudhurisha katika majaribio, mabalaa mbalimbali na mitihani mbalimbali. Faman ahsana, basi yule ambaye kiumbe binadamu atakayefanya wema akafaulu katika mtihani wake, liliopo ni kwamba fahal jazau ihsan, kipo kilipo chengine kwa yule ambaye kafanya wema, illa ihsanu, isipokuwa ni kulipwa mazuri vile vile. Hayo ni kwa upande wa ambaye amekitambua cheo cha Mola wake, ametambua sababu ya kuwekwa katika ardhi hii, akaelewa kwamba kumbe madhumuni yake yuko katika ulimwengu wa majaribio, kumbe hajafika hapa si kwao, kumbe kila akionacho asijisifu wala asivunjike moyo, yumo katika majaribio. Faman ahsana, jawabu yake ni kwamba katika majaribio hayo yule ambaye amefaulu akafanya vyema, liliyopo ni kama hili: fahal jazau ihsan, je, kipo kilipo chengine kwa yule ambaye kafanya wema, illa ihsanu, isipokuwa ni kulipa wema. Na kwa upande wa pili, waman asaa, na kwa yule ambaye ameharibu majaribio yake, hakuelewa, alijiona kama kwamba hapa kajiumba mwenyewe, akakataa. Hakuna binafsi ya ambaye kammiliki kwa kumpa pumzi wala kumpa lote ile. Wako viumbe kama sisi binadamu hawakulielewa hili, walipojiona na akili zao na mambo yao ni kwamba walikataa, hata kama ameumbwa na Mwenyezi Mungu aitwa Allah, walikataa kabisa. Mwenyezi Mungu akahoji watu hao akasema, am khuliqu min ghairi shay'in, ala, au wao binadamu wameumbwa pasina kitu cha kuwaumba. Am humul khaliqun, au labda wao wenyewe ndio waumbaji hasa, labda wamefanya wenyewe. Ilibidi Mwenyezi Mungu ghadhabu zake ameingia kuwa hoji. Maana Mwenyezi Mungu la yardha liibadihi al-kufra, haridhii kabisa kwa mja wake kukataa kwamba yuko aliyemuumba. Kwa hivyo waman asaa, na kwa yule ambaye kaharibu, fajazau sayiatin, yeye kwa upande wake kilipo cha yule ambaye amefanya ubaya, kilipo cha ubaya sayiatun bimithliha, ni ubaya uliokuwa unalingana mfano wake. Hii ndiyo hali ya dunia. Mada yetu ya leo, enyi ndugu Waislamu, tunataka tuzungumzie juu ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kuutambua ulimwengu ulivyo. Maarifatullah, kumtambua Mwenyezi Mungu. Ukimtambua Mwenyezi Mungu utajitambua na mwenyewe vile vile. Ukijitambua na wewe mwenyewe vile vile utajijua kwamba hapa umekaa kwa ajili gani. Mada yetu fil ibtilai inahusiana na majaribio, wal imtihani, na mitihani, wa ikhtilafi mawaqifi nnasi, na tofauti ya visimamo vya watu. Minha, katika majaribio hayo, bimunasabati alimtihani almadrasi, na wamelingana sawa sawa na mitihani walioizoea duniani ya kimadrasa, hasa ya skuli, iko sawa sawa, iko katika mfano ulio hai katika mtihani ambao Mwenyezi Mungu anawajaribia viumbe vyake Basi kama wale ambao ni wasomi wanafika katika madarasa mbalimbali na mwalimu anaongoza kuwasomesha, ukifika wakati wa majaribio ni kukabidhiwa kila mwanafunzi haki yake. Pako pahala hupewa kalamu, pako pahala hupewa karatasi ya mtihani vile vile, jawabu zako andika humo. Wakati huo keshasomeshwa barabara. Sasa anajaribiwa, sasa yuko mtihanini sasa, ima ni kufaulu akenda katika malengo mengine, au ni kuanguka akawa akapoteza wakati wake kwa siku moja ile. Siku moja tu anapoteza mtu wakati wake wote kwa hakika. Matokeo yake ni kwamba ataingia katika jambo la kuchunga mabata sasa, kusoma basi. Ile hali ya kuwa ni mwanafunzi anapewa mamlaka ya kukaa juu ya kiti na kupewa mambo mbalimbali ya kiskuli, sasa ameondokea tena, sasa hayapo tena, anabakia kuambiwa sasa basi utatushinda kama utapenda duniani. Skulini ataambiwa labda aripiti upya, apoteze kwingine muda mrefu, akae kitako kungoja siku moja, siku moja. Mfano huu ni mfano ulio hai kwa ajili ya ulimwengu ambao wanaishi duniani. Binadamu Mola wake kataka ajifahamu kwamba yeye ni kiumbe kaumbwa, tena anajaribiwa. Katika majaribio hayo asije akafika pahala akajiona bingwa, yuko bado katika majaribio, hajesha bado. Asije akajiona bingwa na watu wote ni kwamba kawazidi mno, kawapita. Sasa akajifaharisha nao. Pako pahala akamsema kwa ubaya mtu, kwa kuwa anamuona hohe hahe, hana kitu. Na pako pahala akaona ya kwamba watu wote waliokosa cha kukila ni wajinga wapumbavu, yeye ni bingwa, anaweza kumiliki. Na mwingine upande wa pili, yeye kazi yake hakuelewa kama hapa ni pala majaribio, akawa desturi yake ni kuvunjika moyo na kujiona kama kwamba Mwenyezi Mungu hamtambui ni nani yeye. Matokeo yake ni kwamba akakasirika katika dunia na akhera vile vile, na huko ni kukasirika kukubwa zaidi. Kwa hivyo waman asaa, na yule ambaye ameharibu katika majaribio yale, fajazau sayiatin, basi kilipo cha ubaya sayiatun bimithliha, ni ubaya vile vile mfano wake, mengine hakuna. Au yaghfiru Allahu liman yasha, au vinginevyo anaweza kuingia katika matakwa ya Mwenyezi Mungu, fi mashiatillah, japokuwa kaharibu, anaweza kasamehewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu wakati huo anamsamehe liman yashau, kwa amtakaye, lakini na amtakaye mwenyewe Mwenyezi Mungu anamjua kwamba yeye anastahili kupata msamaha, anamjua mja wake kwamba huyu amekuwa mwenye kufahamu kwamba amekosea, amekiri makosa yake na akaingia katika tauba, akataka msamaha. Hiyo lakini imewekwa liman yashau, sio kila mtu apate msamaha huo, kwa amtakaye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Min ahli al-imani, na amtakaye wenyewe ni katika watu wa imani, lazima awe kaamini kwanza na katambua, amekiri, amekubali na akatafuta njia za kurejea kwa Mola wake. Hatimaye alisoma mpaka akajua Mola wake watamfikia vipi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu, Mwenyezi Mungu amempeleka mtume wake shahidan, ili awe ni shahidi wa umati wake. Atasimama siku ya siku Bwana Mtume hali ya kuwa anaushuhudia umati wake namna alivyokuja mbele ya Mola wake. Siku hiyo kwake itakuwa ni vile siku ngumu vile vile, lakini shahidi. Mwenyezi Mungu anasema fakaifa Fa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje utapotujia sisi kila umati na shahidi wao? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wa ji'na bika ala haulai shahida, na ukatujia wewe Muhammad juu ya watu hawa umati wako huu hali ya kuwa shahidi wao vile vile. Siku hiyo itakuwaje? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusomewa Qur'ani zaidi kuliko anavyosoma yeye mwenyewe, akistalavi sana, akiona raha, na ile maana ya Qur'ani huwa inamtwanga zaidi kwenye ubongo wakati anaposoma mtu mwingine. Alikuwa anatoka anamwendea mmoja katika masahaba wake na anamwambia soma Qur'an. Alimwendea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamwambia, ya Aba Abdurrahman, msomee chochote kidogo. Bin Mas'ud akamjibu Mtume wa Mwenyezi Mungu, vipi nikusomee hali ya kuwa wa alaika unzila, na juu yako ndo imeteremshwa Qur'ani, nikusomee mimi vipi? Mtume akajibu, mimi uhibbu an asmaa min ghairi, mimi nilivyo napenda zaidi kuisikiliza Qur'ani kwa mwingine sio kwa mimi. Basi akatosheka Bin Mas'ud akaanza kumsomea Qur'ani. Siku ile Mwenyezi Mungu akampa taufiki ya kuingia sura Nisa. Anasema nikaifungua sura Nisa siku hiyo, nikaanza kuisoma, nikaja zangu hata nilipofika katika aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Kufika hapa Bwana Mtume alinyanyua sauti akanambia, hasbuk, inakutosha Bin Mas'ud, basi basi. Mimi kuinua uso wangu nikamwangalia yeye, fa idha ainahu tadhrufani, kumbe macho yake ananyamaza vile, analia, anabubujika machozi Mtume. Tadhrufani, maneno ambayo Mtume amemliza, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje utapotujia sisi kila umma na shahidi wako, na shahidi wake. Wajiina bika, na ukatujia wewe Muhammadi, ala haulai, juu watu hawa shahidan, ni shahidi wao. Siku hiyo Mtume ilimliza. Mwenyezi Mungu ameendelea mbele katika hiyo akasema, yauma idhan, siku hiyo basi, yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula, watatamani wale ambao wamekufuru na kumwasi mtume wa Mungu, watatamani bora kwa wao lao tusawa bihimul ardhu, yalaiti kwa wao tusawa bihimul ardhi, ingesawazishwa kwa wao sawasawa na ardhi. Binadamu kama pako pahala anatamani kuwa ni mchanga au ardhi, fahamu kwamba hali imembadilikia, matokeo yake ni magumu na ni mazito. Angelijua mapema kwamba duniani kumbe amewekwa majaribio, asingefika kutamani kwamba awe ardhi, lakini kumbe hakujua alikuwa kakatwa kwa jambo gani. Sasa anatamani kuwa ni ardhi. Yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula, watatamani ambao wamekufuru na kumwasi mtume wa Mungu. Mambo mawili, kumkataa Mwenyezi Mungu na kumwasi ni mambo moja moja. Watatamani lau tusawa bihimul ardhu, yale eti wao wangesawazishwa wakawa sawa sawa na ardhi. Katika nyingine, kafiri siku hiyo atasema ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningeligeuka nikawa ni mchanga badala kuwa binadamu. Binadamu leo anabadilika, anatamani mchanga nafsi yake binadamu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwani huyu ambaye leo anatamani mchanga ni nani huyu? Kwani huyu Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adam, kwa hakika sisi tumemheshimu sana tukamtukuza binadamu, tumewatukuza viumbe hao. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri, angalia tulikuwaheshimu Viumbe hawa tofauti na wengi tuliowaumba, tukawabeba viumbe hawa katika mambo ya ajabu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tumewabeba katika safari zao za nchi kavu na baharini. Wao tumewapa akili ya kutengeneza vyombo vya kwenda mpaka angani. Hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati, pamoja na hayo tukawaruzuku katika namna zilizokuwa nzuri nzuri mno za malaji. Isitoshe, wafadalnahum, na tukawatukuza wao binadamu, ala kathirin mimman khalaqna, kuliko wengi tuliowaumba, tafdhila, kwa tafdhili ambazo hazina idadi. Mwenyezi Mungu anasema ama mwanadamu ni mwizi wa fadhila. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi, binadamu nyinyi kama mtakaa kitako mwanze kuzihifadhi na kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, hamtoweza kufika katika idadi yake mkazidhibitisha, isipokuwa pahala pamoja. Innal insana la dhalumun, hakika mwanadamu amekizidi kila kiumbe kwa kudhulumu. Kafar, tena vile vile amekuwa ni mkataaji, anamkataa Mwenyezi Mungu zaidi. Huyu ndo kiumbe binadamu aliyewekwa na Mwenyezi Mungu katika jambo la mtihani, hakujijua. Siku binadamu utakapojielewa hivyo, utaona mwenyewe maisha yako yanapokuwa. Husemi ovyo ovyo wala hufanyi ovyo ovyo, na kila wakati utakuwa unajihesabu nafsi yako, mambo mangapi nimetanguliza mbele kwa Mola wangu. Mwenyezi Mungu anamwambia binadamu, ya ayuhal insan, e mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, hebu fahamu jambo gani limekudanganya wewe mpaka ukamsahau Mola wako aliyekuwa mkarimu mno. Hapo pahala naambiwa hivyo. Pahala pengine kwa nafsi walioamini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi wale ambao mmeamini, hebu mwogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun, na itizame na kujipekua nafsi, ma qaddamat lighadin, kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho. Hapa yuko kwenye mtihani naye Mwenyezi Mungu atakumzindua kiumbe chake binadamu, labda alighafilika akajisahau. Hapa anasema na wenye kuamini, ama waliokufuru hana haja nao Mwenyezi Mungu asemi nao, ama wengine hawakuwa na jambo hilo. Alimradi wale ambao wameamini, inabidi kuna pahala wanataka wazinduliwe, maana wamesahau. Binafsi ya imani yao haitoshi kuwakumbusha kwamba wao wako katika majaribio. Imani vile vile pako pahala inamsahaulisha mtu kwamba yuko katika mtihani. Mara anaona kwamba imani yake ya kwamba ndiyo kisha faulu, kisha shinda, na kwamba anajisifu sasa amefanya mazuri matupu, ni kwamba imani yake ishampeleka pengine. Basi pako pahala Mwenyezi Mungu amzindua kumwambia hivi, waltanzur nafsun, hebu iangalie nafsi, ma qaddamat lighadin, nini imetanguliza kwa maisha ya kesho. Wattaqullah, na mwogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, na Mwenyezi Mungu mwenye habari kwa yote mnayofanya. Nini maana ya kuwa na habari? Ni kwamba anataka kiumbe chake huyu mwenye kuamini ajifahamu kwamba anaangaliwa, yuko katika uchungaji wa Mwenyezi Mungu, anamtazama sana na kumwambia kwamba ana habari ya yote ambayo anayafanya, ana habari. Habari hiyo si kama anayo mwingine, anayo yeye Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Zaidi akamwambia tena, wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Hapa kumsahau maana kumpuuza. Na yeye Mwenyezi Mungu ghadhabu zake, faansahum anfusahum, akawasahaulisha na vile vile nafsi zao walipopuuza, na Mwenyezi Mungu vile vile akawapuuzia mbali, akawafanya wasahau. Kuna hatari binadamu wewe kuja kufanywa umsahau Mwenyezi Mungu, nafsi yako ikaondolewa katika kumbukumbu ya kujifahamu kwamba uko katika majaribio, na sasa ukawa unaishi vinginevyo. Faansahum anfusahum ulaika humul fasiquna, na hao waliosahaulishwa nafsi zao katika jambo la kwamba wapo katika mtihani, hao ndo mafasiki. Mafasiki tulizungumza hapa, tafsiri yake fasiki ni kujivua kwenye imani. Fasiki ni kama tunda ambalo limeiva, majani yake hutoka kwa urahisi, yanavuka, lakini tunda likiwa changa bichi, majani yake huwa hayatoki kwa urahisi, mpaka kisu inabidi kiwe kikali au tunda litaharibika lote. Sasa basi, ukisikia mtu anaitwa fasiki, fasiki ni kama ganda linalovuka katika tunda, maana yake ni ile kwamba. Naam, twende katika kumwelewa Mwenyezi Mungu kuhusiana na binadamu amemweka mtihani. Hapa pahala kwa hakika ni muhimu mno kwa binadamu kulielewa hilo, na kasoro zote za binadamu siku aliposahau kwamba yuko mtihanini, na kuna hatari akimkera Mwenyezi Mungu, basi faansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu huzisahaulisha nafsi zao kwamba wao wako pahala fulani. Mwanafunzi akiwa skuli, kama atakuwa hajijui kwamba iko siku mimi nitafanya examination, akiwa anajisahau, hakuna mtalaa, hakuna group discussion kwa wenziwe, yupo tu, yuko kwenye mchezo sarubashiri, kwamba siku moja anachukia, kumbe siku ishafika. Alikuwa akiona iko mbali akasahau. Siku ikifika ni kwamba sasa hana moja lijualo, mambo yameharibika. Na hivi hivi ni kwa upande wa binadamu, wakati ukifika siku hiyo ya binadamu duniani, kwa hakika ni siku ya kuondoka duniani. Siku hiyo ndo atakuja atashtuka, kumbe nilikuwa katika majaribio, kumbe mimi sio mwisho wangu pale pahala, kumbe ninangojewa nikaulizwe. Oh, mambo haya makubwa sana kweli, kumbe nikionekana. Hayo yote haya yatamjia kabla ya kuondoka duniani. Wakati wa sakaratul maut lazima aone kila kitu. Kumbe alikuwa mtihanini, hafahamu, lakini sasa anaona na anaambiwa, fabasaruka alyawma hadid, da, jicho lako leo limekuwa kali mno, linaona mambo makubwa sana. Yote haya yalikuwa umepambwa, huyajui, umegafika nayo, basi leo linaona kila kitu. Leo naona mpaka upepo, sura yake, rangi yake. Leo naona malaika. Ulikuwa ukisikia tu ya kwamba wewe kuna malaika upande wako wa kulia na mwingine kushoto, lakini sasa wanakutazama wewe na wewe unaona sasa. Fabasaruka alyawma hadidun, jicho lako leo binadamu limekuwa mbali mno leo, mbali sana, kali mno, linaona kila kitu, visivyoonekana vyaonekana leo. Anaanza kuona mtu mpaka nafasi yake atakwenda kuishi anaiona, na anaiona nafasi ambayo pengine ilikuwa ni nzuri mno ya kukaa yeye, anaonyesha kwamba hapa ulikuwa kakae wewe kama ungefaulu mtihani wako, lakini kwa kumefeli sasa makazi yako yanakwenda pale pengine. Hapo mwanadamu atakuwa na masikitiko makubwa na hasara kubwa. Hapo ndio itakuja kujuta, lakini majuto yanasemwa na Mswahili ni mjukuu. Kama kujuta, ajute mapema mtu, na kama kuna anaompenda ampende vizuri sana hapa, kwa kumzindua zindua, kumshtua shitua na kumjulisha kwamba bwana we uko mtihanini na Mola wako anakuangalia. Tayeb, ba'athahu Allahu shahidan, Mwenyezi Mungu amempeleka mjumbe wake aliyekuwa ni shahidi atakayewashuhudia viumbe, wa mubashiran, na kampeleka aliyekuwa ana kazi moja ya kubashiria mazuri kwa kila atakayejielewa kama kumbe hapa yuko katika majaribio, mtume wa Mungu anafanya kazi ya kumbashiria. Congratulations, umejielewa hivyo wewe? Basi hanian laka, ni mkono wa furaha kwako wewe kwamba umejielewa kwamba duniani umekaa kwa ajili ya majaribio. Fanya mema basi. Mtume wa Mungu yuko kumshajiisha mu'min, kumshajiisha kwamba kila kiungo chako kinakuwa na nafasi ya kufanya mazuri. Jicho lako, ulimi wako, mkono wako, almradi wewe una viungo chungu nzima, unaweza ukifanyia wema kila kiungo, na ikawa unakwenda mbele ya Mola wako, kila kiungo kimeabudu Mwenyezi Mungu.
Hakuna hata kimoja ambacho kilipoteza wakati bure katika huo mtihani wenyewe. Wa mubashira, kapelekwa mtume wa Mungu huyu hali ya kuwa ni mwenye kubashiria, wa nadhira, kwa upande wa pili ni mwenye kuonya na kutahadharisha. Kwa nani? Wale ambao hawakujijua kama kumbe wamewekwa hapa kwa jaribio. Mtume wa Mungu anafanya kazi ya kuwaonya, e bwana we, mko mtihanini bwana, e bwana we, mtaondoka siku moja, na mkiondoka hapa yamekukabilini mambo mlioyafanya, mwende mkahesabiwe mkalipa. Isitoshe, amempeleka Mola wake Mwenyezi Mungu Muhammad wadaiyan ilaihi, mwenye kuwaita viumbe kwake yeye Mwenyezi Mungu, wadaiyan ila Allah, kapelekwa na Mola wake hali ya kuwa ni mwenye kuwaita viumbe Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa amri yake Mwenyezi Mungu, si kama kazuka yeye mwenyewe tu. Mwenyezi Mungu amempa amri, nimekuchagua kuwa ni miongoni mwa wajumbe wangu, nifanyie kazi yangu, waite watu kwangu mimi, wafahamishe, uwazindue. Isitoshe, wasirajan, vile vile akapelekwa mtume huyo awe kama mfano wa taa. Kama kuna pako pahala hapaonekani, pana giza, basi mtume Mungu wa sirajan awe taa munira, taa yenye kutoa nuru, ili binadamu katika majaribio haya asipate hoja ya kusikitika kwa Mola wake, nilikuwa kizani, sikujua haya mimi. Kamleta mtume wake, anafanya kazi zote hizi. Tena mfano wake mtume huyo ni taa yenye kutoa nuru. Isitoshe, sio mtume mtupu tatu, wa anzala alaihi alhikmata, akateremsha Mwenyezi Mungu juu ya mtume huyo akampa hikma. Si kama kaja mtume tu hivi hivi, la, lazima awazidi wengine binadamu, kwa kuwa yeye ni mtume Mungu awe na hikma zaidi. Akapewa hikma, elimu, walkitaba, akapewa na kitabu. Kwa hakika kila Muislamu ana wajibu wa kulipa shukurani kwa mtume huyu kazi anayoifanya. Kazi kubwa mno. Kazi gani hiyo? Anafanya kwanza, mubashiran, anatoa habari njema kwa kila muumini ambaye kaelewa cheo chake, wanadhira, na vile vile anamtahadharisha kila kiumbe kwamba kuna hatari na mkabili. La tatu, wadaiyan ilaihi, anafanya kazi ya kuwaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Wasirajan, halafu yeye amekuwa kama mfano wa taa, asijakatokea mtu akawa yuko kizani haoni. Mtume ameletwa hali ya kuwa ni taa. Taa yenyewe sio taa ambayo ina dim light, mwangaza wake mdogo mdogo mno. Atakuja kusema mtu kwamba ah, kwani nikiona mie, kwani nikiona, mkiteseka tu mtume wenyewe bwana na hivi. Hapana, munira, taa yenyewe kwa nuru duniani kote kote. Hakubaki duniani leo si Mchina, si Mjapani, si Mwingereza, si Mfaransa, ila ameona nuru kwa taa hii. Leo hii wanaingia kutafuta Uislamu kila watu, kila taifa. Kwa nini? Kwa sababu taa imewaka na taa yenyewe haiko kama mwangaza hafifu, taa ambayo munira yatoa mwangaza kamili, mwangaza huo kila mmoja anaona wapi anakwenda, na kama kuna hatari basi taa hiyo inamulikia. Kila Muislamu wajibu wake ni kusema sallallahu alaihi, amimine wingi wa rehema Mwenyezi Mungu juu ya mtume huyo, wa ala alihi, na amimine rehema hizo juu ya watu wake, wa ashabihi, na juu ya masahaba wake, alladhina amanu bihi, wale ambao walimwamini mtume huyo, waazzaruhu, na wakasaidiana naye wakamsaidia, wanasaruhu, na kumnusuru katika kazi hii, wattabau nura, na wakafata ile nuru, taa itoa nuru wakaifuata, ili wasipotee, ili wasiangamie. Ikabidi wamekaa nyuma, Muhammad yuko mbele yao anawawashia taa. Wattabau nura, na wakaifuata nuru, alladhi unzila maahu, nuru ambayo imeteremshwa pamoja na mtume huyo. Hapa Nuru yenyewe ni kitabu, ni maneno maalum. Wasallama tasliman kathira, na amimine Mwenyezi Mungu wingi wa amani wingi sana kwa mtume huyo. Labda afanye hivyo Muislamu atakuwa kidogo amelipa ihsani kwa mtume wa Mungu, kidogo aombe kwa mtume wa Mungu kumiminikiwa na rehema za Mwenyezi Mungu na kumtakia amani, labda afanye hivyo. Na tunasema jazallahu anna Muhammadan khaira ma jaza nabiyan an ummati wa rasulan an qaumi. Jazallahu anna, amlipe Mwenyezi Mungu kutokana na kututumikia sisi. Muhammadan, Muhammad huyo amlipe Mwenyezi Mungu. Jazallahu anna Muhammadan an qaumihi, amlipe kutokana na kaumu yake kufanya kazi ya ziada hii. Wa rasulan, amlipe kulipo kilipo chochote kile ambacho kawahi kumpa mtume mwingine kutokana na watu wake kutumikia. Wa rasulan, na amlipe kilipo ambacho kuliko kilipo alipomlipa mtume mwingine ambaye ni mjumbe, an ummati, kutokana na umati wake. Labda ufanye hivyo. Mtume wa Mungu akaweka wazi, lakini atakayesema maneno haya, jazallahu anna Muhammadan khaira ma jaza nabiyan an ummati wa rasulan an qaumi, Mtume anasema wallahi, maneno haya akiyasema Muislamu huko na imani kwamba anasema kumtakia mtume Mwenyezi Mungu rehema hizo, basi kuna malaika 70 au 70,000 au 70 ambao nyingi zaidi wanashindania kuandika thawabu zake maneno haya, wanashindania wanagombania, na kila wakati hawamalizi thawabu zake zaaminika mno kwa maneno hayo. Labda ufanye hivi, mtume wa Mungu utakuwa kidogo umemfanyia sana, maana kwako anatumika sana, kwako anafanya kazi kwamba yeye mubashiran, kwako yeye nadhiran, kwako mtume huyo wadaiyan ila Allahi, anakuita wewe kwa Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa amri yake Mwenyezi Mungu, wasirajan, halafu yeye ni taa munira yenye kutoa nuru. Basi taa hiyo Mwenyezi Mungu akateremsha pamoja na taa hiyo akateremsha mwangaza mwingine. Ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Waalamu, na mtambue, annakum fi ibtilain, fi dari ibtilain, kwamba nyinyi hapa mlipo sasa hivi uhai wenu mko katika mji au nyumba ya majaribio, nyumba ya balaa, nyumba ya mtihani. Na mtihani pako pahala hufahamu chochote katika question paper. Na ndiyo maana wenye busara walimu huwaambia wanafunzi wao ya kwamba ukipokea karatasi isome kwanza yote, usivamie ukaanza kujibu, utakoroga. Tulia kwanza, moyo wako baridi, kama kwamba hujapokea kitu kizito sana. Anza kupitia yote nasemaje mpaka mwisho, halafu utatolea tena mara ya pili. Angalia kila suala ambalo rahisi zaidi lijibu mwanzo, kwa sababu time yako inapotea. Ukifanya kujibu mwanzo jepesi jepesi, ni kwamba yatabakia mazito mazito, hata kama itakuwa pens down, ushajibu ushapata maksi maalum. Lakini kama utaanza kujitaabisha kwa mambo magumu magumu, ni kwamba utumekwisha, hujafanya hata rahisi vile vile. Matokeo yake karatasi unairejesha tu, ushafeli. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanadamu anaweza kujikuta kwamba ameingia katika mambo magumu katika mtihani huu, akayachagua magumu, akavamia, akaacha rahisi. Mtume anasema ad-dinu yusrun, dini hii mlionayo mmeamini nyepesi mno. Walam yushadda dina, na wala hatuifanya kuwa ni ngumu dini, illa ghalabahu, isipokuwa tamshinda siku moja, lazima mshinde. Basi kwa hivyo hapa tuko mtihanini. Waalamu annakum fi dari ibtilain, tambueni ya kwamba nyinyi mmo katika nyumba ya majaribio, wa mtihani, na mtihani mkubwa sana, ambapo tubtaluna bisarai, mnajaribiwa kwa mambo ya kufurahisha, wa dharai, na mengine ya kudhuru.
Hii ndiyo hali ya dunia ilivyo. Ukijielewa hivyo, basi kila kitu kwako kitakuwa ni kanda la usufi tu. Jabali lolote liwalo, ukielewa hivyo tu, basi kwako ni kanda la usufi. Kwa maana hiyo, katika mtihani huu utakuwa umejiandaa vizuri, umesoma sana, umejitayarisha sana. Kwa hivyo suala likija ni suala jepesi sana, tayari utalielewa kwamba mwanzo umejua kwamba unaingia mtihani, lakini mwenzako atakuwa hajijui kama yuko mtihanini hapa, anaweza akavamia mambo ovyo ovyo yakampotezea wakati, hatimaye akaingia pahala pagumu akafeli. Na kufeli katika maisha ya kidunia maana yake ni kuingia katika adhabu ya jahannam, wa na'udhu billahi min dhalika. Na kupasi katika maisha haya maana yake ni kutoka katika hilaki na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, ndio kupasi kwenyewe. Kwa hivyo nyinyi wanadamu mtakuwa mkijaribiwa kwa mambo mazuri, yasikubabaisheni mkajiona mshashinda. Fahamu kwamba ni majaribio hayo, mazuri matupu utapewa. Pakopala kazi yako ni kufurahi tu, unacheka vicheko tu, lakini kaa ukijua kwamba ni majaribio. Mwenyezi Mungu pako pahala kujaribu kwa furaha, na pako pahala atakujaribu kwa dharai na madhara. Usivunjike moyo, kaa ukijua kwamba hapo ndo maksi zako zote, chukua hapo madhara ya mtihani wako. Sasa kaa ukijua kwamba hapa najaribiwa, si kama unachukiza kwa madhara yale, unapendeza mno, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kujaribu kwa madhara. Mitume wa Mungu wako wanajaribiwa kwa maradhi, maradhi makubwa mno. Miaka kama ipatayo 18 mtu anaumwa, miaka sio siku na miezi, miaka 18 anaumwa kitu kimoja tu, hanyanyui hata mguu katika ardhi. Tena alijaribiwa mtu kwanza, akapewa raha maksudi, akastareheshwa, akafurahishwa kwa miaka ipatayo 70. Anakuja kutiwa mbaroni katika majaribio ya miaka 18. Pamoja na hayo ni kwamba Mola wake siku moja anamjaribu katika furaha zake, wakati amemjaribu kwa neema nyingi. Nabii Ayub alayhi salam, siku moja kavua nguo anakoga pahala mtoni, mara Mwenyezi Mungu akamletea panzi. Panzi huyo ni katika aina ya umbile la dhahabu, panzi mdogo mdogo hivi. Panzi katoa katika mwili wake, anacheza, kushtukia Nabii Mwenyezi Mungu anamwona panzi wa dhahabu. Dhahabu ndio mtihani sasa. Mara panzi karukaruka kenda pale na pale, dhahabu hii siwezi kuachia. Mtume wa Mungu anavaa nguo zake sasa, anamfuatia panzi wa dhahabu. Wakati huu lakini wakati wa neema, ana mali kuliko mali. Dhahabu anayo yeye, mashamba anayo yeye, watumwa anao yeye, wake. Na wakati huo sheria ya Muhammad haijafanya kazi bado, wake zaidi ya 4 na kuendelea mpaka 500 chungu nzima nao yeye, masuria mbali, nini mbali, lakini anamfuata panzi mdogo. Mola wake sasa anamwambia mtume wake, unafeli mtihani. Ya Ayub, e Ayub, alam aghnaituka bi akthara min hadha, je, mtume wangu sijakutajirisha mimi wewe kwa kitu zaidi kuliko panzi huyo? Panzi nini panzi huyo wewe? Wewe mtu na miliki kwelikweli na nyumba yako na hivi na hivi. Anajibu mtume wa Mungu ya kwamba bado mimi sina kutosheka na utajiri wako Mwenyezi Mungu, nahitajia zaidi tu. Ni kwamba angalau yeye maasum, mtume wa Mungu anajibu jawabu yake ni kwamba sina kutosheka na neema zako, usinitie lawamani, nabidi mimi nimeumbwa na wewe na tamaa, ndio umbile langu hilo. Japokuwa nimo katika majaribio, lakini bado nikikipata kipanzi hichi nitaongeza katika mali yangu, na hapo nitapata kutoa sadaka zaidi, kutoa zaka zaidi, kwa kuwapa wanaohitajia. Ni kwamba anajitetea kwamba mimi siwezi kutosheka na neema zako Mwenyezi Mungu, namfuata panzi wala simwachii. Yuko wapi nabii wa Mungu? Yuko mtihanini. Jijue kwamba utajaribiwa pako pala kwa mazuri matupu. Mazuri haya yasikupe kufurahi moja kwa moja.
Ukicheka cheka kidogo tu. Mtume wa Mungu anasema la tukthir min adh-dhahik, usifanye wingi binadamu wa kicheko, fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, kwani wingi wa kucheka ovyo ovyo kunaua moyo. Utajisahau binadamu, utajiona ushapata, utasahau kwamba kuna masuala mengine hujajibu bado, utajiona kwamba ushapata, ushafanikiwa, na utasahau kwamba katika mtihani. Ni kwamba usicheke sana. Mtume wa Mungu kaletwa hali ya kwambashira wa nadhira. Akimwona mtu kacheka sana, anamwona huyo anajisahau sasa hivi huyo. Basi mtume anakuja na maneno maalum, la tukthir min adhahiki, msikithirishe kicheko binadamu. Ukicheka cheka kidogo tu, huku ukijua kwamba wakati wengine kicheko kitabadilika kikawa kilio. Fa inna kathrata dhahiki, kwani wingi wa kicheko tumitu alqalba, kunaua moyo. Usicheke sana, jipeleleze unapocheka, au mtu kama unamuona anacheka cheka ovyo, ni kwamba anakuja na athari mbaya ya upumbavu. Upumbavu, moyo unakufa, ile simu ya imani, nguvu inapotea. Pako pahala mtu anakuwa hajiwezi tena, anamwambia mwenzake utanivunja mbavu, utaniua bwana, wacha sasa hapa miguu ishiki tena. Na kama ni mwanamke pengine atakwambia kwamba utanikojoza sasa hivi, yaani mikojo itakumtoka kucheka tu basi, kucheka tu. Ina maana kucheka kutamfanya mpaka atoke bauli. Nini maana yake? Usikithirishe jambo hilo, kuwa serious. Kama kucheka, cheka kwa dharura. Ye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye huwa alladhi adhhaka, ndo mwenye kuchekesha, wa abka, na mwenye kuliza. Ni kwamba utacheka duniani binadamu, lakini cheka kidogo tu. Mtume wa Mungu hajapata kucheka sana isipokuwa mara chache tu ndo kaonekana mpaka gego, lakini mara nyingi mtume anatabasamu kidogo tu basi, kisha akawaambia masahaba, wallahi atati samau wa haqqa laha an taita, imenung'unika mbingu na ni haki kwake mbingu inung'unike. Kunung'unika yaani kuna kitu kizito kimekaa pahala. Kwa mfano sponji lako, kiti au kitanda, unakuja we mwenyewe una weight, utaona kitanda chako kinalia spiringi kile, ina maana sasa kimekaliwa. Gari yapakia watu, lakini shehena ya watu ikizidi, ni kwamba gari sasa yatoa sauti maalum kuonesha kwamba imebeba abiria wengi. Na wakati mwingine kama ni ya mizigo, mipira ya tairi yote yadidimia chini, kwa maana ya kwamba gari imekuwa heavy loaded. Ikiondoka mizigo tayari imekaa sawa sawa. Ina maana pako pahala mpaka mbingu nayo vile vile husikitika kwa mzigo iliyobeba. Mtume wa Mungu kiutume kaona mambo, Mwenyezi Mungu kamjulisha mambo, lakini si bakhili kwa wafuasi wake, anawaambia atati samau, jamani nye mbingu imenung'unika, wa haqqa laha an taitwa, na ni haki kwake mbingu inung'unike. Kwani inung'unike? Ma min mawdhi'i arba'ati asabi', hakuna pahala mbinguni penye nafasi ya ukubwa wa vidole vinne, ila isipokuwa nafasi hiyo wa malakun, kuna malaika qaimun au rakiun au sajidun. Maanake nini? Anataka kumzindua alokuja kusahau kwamba yuko mtihanini, anamwambia kuna malaika ambao wameumbwa jubilat ala taatillah, wameumbwa umbile lao ni kumtii Mwenyezi Mungu. Basi hakuna nafasi mbinguni. Wewe kama unajiona una uwanja mkubwa sana, ndo ushajenga nyumba yako, umeridhika, sasa usikii adhana wala kitu gani, ni kwamba uko duniani wacheka sasa hivi, kicheko chako kitabadilika. Ukicheka cheka kidogo tu, jijue binadamu kwamba hapa uko katika majaribio makubwa sana, na katika majaribio haya Mwenyezi Mungu atakujaribu kwa kufurahisha, na kuna pahala atakujaribu kwa kuudhi makusudi, akutizame utaudhika vipi, utafurahi vipi, utasema nini. Basi Mtume akasema sababu ya kwamba mbingu inung'unike ni kwamba hakuna nafasi ya kuweka hata vidole vinne, isipokuwa kuna malaika hapo anarukuu Au na sujudu au yuko vipi au yuko wima. Kisha Mtume akaendelea akasema, wallahi lau ta'lamuna ma a'lamu, yalaiti mngekuwa nyinyi binadamu mnajua ninajua mimi Mtume wa Mungu, laiti kama mngeona kidogo, basi nakwambieni la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo tu, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Mngelia mbinguni kuna hivi, basi mngetaadab, wala usingefanya mchezo tena, ungeona du, viumbe kama hawa namna walivyokuwa serious katika ibada ya Mola wao, mimi nani mimi? Viumbe kama hawa malaika wa Mungu wameshughulishwa hivi. Hapo ndo ungejua cheo cha Mwenyezi Mungu ni nani na anaabudiwa vipi. Leo hii ufahamu, umejiondoa katika majaribio, unajua kama kwamba ushafika, unacheka sasa. Basi Mtume aliposema hivyo, masahaba waliangusha vichwa vyao kwenye mikono, wakalia kwa kwikwi. Walifahamu kwamba Mtume hapa ametamka maneno makubwa sana, makubwa sana kabisa. Naam. Kwa hivyo utakuwa katika majaribio haya ukipokea mambo ya kufurahisha, lakini kaa ukijua kwamba kumtia nini, hakuna furaha yenye kuendelea muda, mambo ghafla yatabadilika. Wabishidati, na utajaribiwa kwa shida tupu tupu, pengine kwa miaka, lakini kaa ukijua kwamba ni katika majaribio yako hayo, Mwenyezi Mungu ameona kwamba akujaribu kwa shida. Ukielewa hivyo, basi utajua nini useme katika shida hiyo, na utajua nini ufanye katika shida hiyo, na ni kwamba utaona Mwenyezi Mungu atakuonea, kumbe mtihani wangu kaniona niko hivi, na halafu katika shida mimbabi alfaida, katika mlango wa faida, wakati Mwenyezi Mungu anakujaribu katika shida, Mtume anasema yubtala rajulu ala qadri dinihi, hujaribiwa mtu kwa kiwango chake cha dini kilivyo na imani yake ilivyo. Basi mtihani huu Mwenyezi Mungu anakupa kwa kiasi cha imani yako ulionayo. Fa in kana fi dinihi sulba, kama itakuwa katika dini yake mtu kuna ugumu wa imani nzito, basi naam, zida fi bala'in, panazidishwa mtihani mkubwa zaidi. Kishaonekana kwamba anaweza kubeba, kishaonekana kwamba anafahamu kwamba yuko katika majaribio hapa. Kwa hivyo ili asishindwe ni kuelewa jambo hilo na ajue namna gani atakwenda nao mtihani ule. Zida fi balai. Kisha Mtume akaichambua zaidi hadithi hiyo kusema ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, watu wenye kupewa majaribio zaidi magumu ni mitume kwanza, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wanaofuatia katika imani, kisha baadaye wanafuatia vile vile. Ina maana mtihani wako wewe ni mdogo mno kuliko mitihani ambayo wanapata wengine, na mtihani unakwenda kwa gredi na kadiri ya imani ya mtu ilivyo. Pako pahala mja wa Mwenyezi Mungu utajiona he, sikai sawa, juzi nimefiwa, leo hivi, leo hivi, kesho hivi, huyu anaumwa, huyu hivi na hivi na hivi, halafu chakula chenyewe matata matata. Fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupendelea kheri sana. Anataka Mwenyezi Mungu asikie kilio chako, anataka Mwenyezi Mungu asikie maneno yako, na huku anawaambia malaika wake, zuia kidogo, ngoja kwanza, inni uhibbu an asmaa, mimi napenda nisikilize vilio vyake, masikitiko yake, na kwamba hana kumsikitikia ila mimi. Mwenyezi Mungu hapo anapenda sana hapo, anapokuonja akikujaribu, anataka tamko lako liwe alhamdulillahi ala kulli hali wa a'udhu billahi min hali ahli nnari, alhamdulillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama ni msiba. Halafu unamuomba huku unafanya istirjai, unataraji kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma ijurni fi musibati, e Mwenyezi Mungu nakuomba unilipe kwenye msiba wangu huu, wa abdilni khairan minha, na unibadilishie, kunigeuzia, kunipa jambo ambalo bora zaidi kuliko msiba niliopata. Ama akifika hapo mtu Mwenyezi Mungu sasa hapa kuna pahala amekawaza kwa hayo. Akifika hapo anasema ulaika alladhina, hao ni watu ambao wanapata kumiminikiwa na rehma na amani kwa Mola wao, Lahum nasibun mimma kasabu, wanapata sehemu kubwa sana katika walioyachuma, na wanapata kuongokewa dunia yao na akhera yao vile vile. Lakini katika msiba huu, kama kajaribiwa mtu kwenye madhara, akaleta maneno ambayo hayapendezi, akaleta kiburi kwa Mola wake, kwa hakika na kwa kafiri mtihani. Mwenyezi Mungu huwaambia malaika wake, kwa hakika qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua malaika wangu tunda la moyo wake mja wangu, kitoto kidogo kizuri. Mama mtu kachukua mimba miezi 9, nyinyi malaika mmechukua kiumbe chake, hili tunda la moyo wake. Malaika anamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba tumefanya hayo kwa amri yako ya Allah. Mwenyezi Mungu anawaambia hali ya kuwa najua kila kitu, madha qala abdi, je, mlipomchukulia mja wangu mwanawe amesema nini? Malaika wakisema hamidaka wastarjaaka, amekushukuru Mwenyezi Mungu mja wako na akataraji kupata malipo kwako wewe. Ama hapo Mwenyezi Mungu asema basi kama ni hivyo, ibnu lahu baitan fil janna, mjengeeni nyumba peponi, wasamihi baital hamdi, na muite jina nyumba hiyo nyumba ya shukurani. Mwenyezi Mungu ameshukuriwa katika mtihani mgumu aliompa mja wake, ameshukuriwa. Kwa hivyo mambo haya uyaelewe vizuri, kwa sababu kuna watu wanavunjika moyo katika mitihani na kuna watu fanya bakora katika kheri, katika raha, hujisahau kama wako katika majaribio. Kwa hakika watajaribiwa wabishiddati warahai, kwa tabu na kwa raha vile vile, wabisiha, na kuna wengine watapewa afya. Afya kuna watu inawapa nguzuzuka sana, wanaitumia vibaya. Hakuna neema miongoni mwa neema kubwa kama afya. Mtume akiomba kila mara, Allahumma inni as'aluka al-afia fi dunya wal akhirah, Mola wangu nakuomba unipe afya, uzima hapa duniani na kesho akhira vile vile. Ina maana mtu akiwa mzima hapa na kule ndio mtu wa peponi tena. Ina maana kama si uzima mtu hawezi kumwabudu na Mola wake, hana nguvu. Uzima ndio wenye kufanya kila kitu. Kama hana uzima ndio kaharibikiwa. Basi afya hii Mwenyezi Mungu atakujaribu nayo, na huwezi kujua kama una neema kubwa sana mpaka siku itoka kuharibika afya hii. Utaanza kujua kwamba do, kumbe nilikuwa na neema kubwa sana mimi. Oh, ndo naona sasa hivi nikisikia tu watu kama hivi na hivi, nikisikia kwamba kuna ugonjwa kadha, ugonjwa kadha, lakini leo najionea mwenyewe, kumbe watu watabu sana, kumbe mtihani wako wasiha. Kuna mtihani wa afya, utapewa afya kubwa sana. Matokeo yake afya hii, kuna watu wamebaisha wasijue, na shetani anausawilisha kwamba si mtihani, bali wewe Mwenyezi Mungu anakujua kwamba ni mtu akupewa mapema. Anajua Mwenyezi Mungu kwamba wewe unahitajika kupewa hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akupa mapema. Wako waliosema waziwazi, wala in ruditu ila rabbi, wakati huo wanaonywa na wenzi wao, e bwana we uko katika majaribio bwana, usifanye kiburi na hivi hivi. Anajibu mtu kesha jiondoa katika majaribio. Sasa neema ya afya, neema ya mali imemsaulisha, anasema na nini we, mimi kama kuna kweli kufuliwa, wala in ruditu ila rabbi, kama nitarejeshwa kwa Mola wangu mimi, la ajidanna khairan minha munqalaba, wallahi nitakuta mazuri zaidi kuliko hivi yananingojea. Hapo kesha feli mtu, kesha feli. Na Qur'ani imejaa habari kama hizi namna kwa namna, uzisome ujue maana yake, ili lengo ni kwamba ujijue tu kwamba uko katika majaribio. Wasiha wal marad, na kwa pahala Mwenyezi Mungu anakukunja kunja kwa maradhi. Katika maradhi watu wengine huvunjika moyo na wakaanza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kila waambiwacho sasa, e bwana we, mganga yuko Tanga, we Tanga pamoja Tanga, atafika huko na atagharimika kwa pato lake lote ambalo matayasara, atakwenda mpaka Tanga. Kumbe kule anapokwenda si kama anakwenda hospitali hivyo, anakwenda kwa mtu mbabaishaji, anakwenda kwa mpeaji ramli, anakwenda kufisidi akida yake, Anakwenda kukubali ya kwamba kiganja chako kunjua, anakunjua, anaaguliwa mambo kwenye kiganja. Au mganga anasoma habari kwenye kikombe, ndani kati ya maji mle, anamuonyesha kila kitu mle. Au anachorachora bao, ndani yake kuna mchanga pale, halafu anamwambia mambo ambayo anaitakidi kwamba ni kweli. Au anamtikisa na kumtisha kwamba wewe nyota yako imeharibika sasa hivi, chafu sana, umezaliwa mwaka gani wewe, jina lako ni nani wewe, jina la mamako nani? Ni kwamba sasa anamwambia maisha yako yamehusiana na nyota mbinguni, nyota yako imeingia kwenye kiza hivi sasa, na kwa hivyo una balaa kubwa sana, ili uisafishe inakubidi sasa hivi hapo ufanye kadha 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 kadha, akiamini vile shangamiza shangamiza. Almuradi, kila jaribio liko namna yake. Kuna wengine wameangamia kwa mali, kuna wengine wameangamia kwa afya. Walipokuwa na afya walisema hasa na man ashaddu minna quwwa, ni nani ana nguvu kuliko sisi kwa nguvu? Nani kazidi mno? Wao wamesema hivyo. Afya iliwapa kwamba hakuna mwenye nguvu, hata huyo Mungu kwamba atawaadhibu na hivi na hivi, wakimwambia mtume wa Mungu, itina bima ta'iduna, itina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, lete unatuahidi kama wewe ni msema mwenye kweli, na kama watutisha tunafanya hivi na hivi. Man ashaddu minna quwwa, nani amezidi mno kuliko sisi nguvu? Mwenyezi Mungu ilibidi kuna pahala ajibu, kwa sababu kuna wanyonge wanyonge wasiofahamu wanaweza wakadanganyika kwamba kweli kumbe kweli wana nguvu zaidi wao na Mungu labda yuko chini. Awalam yaro anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, kwani wao hawajaona kuwa Mwenyezi Mungu aliwaumba ana nguvu zaidi? Ikiwa wao walioumbwa hapa kama hiyo wanabeba majiwe, wanachonga jabali kwa jiwe, hawana haja ya mashine. Wakati watu wanachonga jiwe kwa jiwe. Wakanu yanhituna min aljibali, walikuwa wanachonga katika majabali, buyutan aminina, majumba ya kukaa watu wakaaminika. Mwisho Mtume anamwambia atabinuna bikulli ri'in, mnajenga kwenye kila pahala ambapo painuka juu viungani, ayatan, majumba ambayo ni miujiza. Basi mnajenga taabathura, mcheze tu hivi, watu na nguvu kweli kweli kweli. Wakati huo hakuna roda ya kupandisha majiwe na nini, ni jiwe kwa mkono wa binadamu, na hakuna tool ya mashine ya kumsaidia mwanadamu. Ni kwamba yeye nguvu yake alionayo, jiwe lile lile analitengeneza, ni silaha yake, anachonga katika jabali, anatoa ukumbi, anatoa kila kitu wenyewe, mpaka ikawapitikia hasa, kwani nani mwenye nguvu zaidi kuliko wao? Yote hayo majaribio. Walghina, na Mwenyezi Mungu atakuweka namna hii akikujaribu kwa utajiri, atakupa ujione kama kwamba umetosheka na huna haja kwa mwingine yoyote. Utake nini wewe ambacho huna uwezo nacho? Huo kwako majaribio vile vile. Wako walioona kwamba washafika na washapata, na kwamba walikuwa wanaona kwamba Mwenyezi Mungu tena anatuingilia katika mali zetu sasa. Walfakra, na pako pengine utajaribu kwa maskini. Haya yote majaribio yako hayo. Umaskini bwana, tena umaskini sio mchezo. Na kama hujaelewa mtihani huu, unaweza kuinua dua ukaomba Mwenyezi Mungu nipe utajiri, kumbe hujui utajiri ni hadhara yake. Bila ya kuelewa mtihani huu ni kwamba utaona bora uondoke, kumbe umaskini ule ndio kheri yako. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan, kwako wewe Muislamu ni kukinai huko unafundishwa kuhifadhi kukinai, takun malikan, utakuwa mwenye kumiliki sana japokuwa una kitu. Lau lam takun laka illa rahat albadan, hata kama hunacho chochote isipokuwa ni uzima tu wa kiwiliwili, basi wewe ndio mwenye mali. Na kama wataka kuthibitisha hayo, wandhur liman malaka dunya biajmaiha, mwangalie aliyemiliki dunia na mkusanyiko wake. Siku ya siku mwangalie akiondoka anaondoka vipi. Mwangalie president, Mwangalie waziri wake, mwangalie askari vile vile, mwangalie kila mwenye cheo, mwangalie tajiri bepari akiondoka duniani anaondoka vipi? Hal raha minha, je, ameondoka katika ardhi hiyo bighairi alqutni walkafani, bila ya pamba iliyochogwa dalia na sanda, kitambaa cha bafta. Je, kaondoka na full suit yake? Je, kaondoka na Mercedes Benz yake? Je, ameondoka vipi? Kaondoka ni kwamba kafungwa fungwa, kazongoreshwa kama pipi, kafungwa kichwani na miguuni, kazongoreshwa. Binafsi ya nguo haina mshono maalum, haina hata mfuko kutulia akiba, kafungwa fungwa. Sasa anakwenda kukabiliana na matendo ambayo katenda. Hii ndio hali yako binadamu. Darasa yako leo kwa hakika ni kujijua na kujielewa. Binadamu ana tabia kusahau sahau, anataka akumbushwe kila mara kila mara. Mtume wa Mungu kazi hii ndo kaletewa kuwakumbusha binadamu wao ni nani na hapa duniani wanakaa kwa lengo gani. Basi pako pahala utajaribiwa kwa ufakiri bwana, na wako mtihani huu ulioshinda huu ukawashinda, mwisho akamwendea mpaka mtume wa Mungu, ud'u llaha liya an yughniyani, niombee Mwenyezi Mungu anitajirishe, siwezi, nimechoka. Na hayo yanampitikia kila mmoja wetu, apate hali ya maisha nzuri, asiwe na jambo anataka la kumshinda, nyumba ya kukaa nayo, usafiri anao, chakula anabadilisha kwa kutaka kwake, ni kwamba anataka aondoke na ufakiri. Kumbe walfaqru khairun min ghinan yutghiha, ufakiri ni bora zaidi kwako kuliko utajiri ambao utamfanyia mtu kuwa jeuri. Pako pahala utajiri ni mtihani vile vile, na mtu anafeli katika utajiri, na pako pahala maskini ya Mungu naye vile vile anafeli katika maskini, unamshinda, anaanza kuwa mushriki kwa maskini tu basi, kinaya inaondoka katika maskini. Ni kwamba anaona balaa gani hivi, kusali kote huko miaka na miaka, mimi sikubadilika, hata kiti cha marimba sina nyumbani kwangu, kiti cha marimba tu kile sina, na watu kila mmoja naishi na hivi na hivi. Ufakiri sasa hapa ushakuwa tahadhari kwake. Kumbe tulia tu huku katika majaribio, kwani sana hapa namna gani? Majaribio haya ya kwa hakika, wakiondoka watu duniani unapata fundisho la kutosha kwamba stamili kidogo tu kidogo tu, na umri wako umma wa Muhammadi unakwenda, umri wake umati wake ni katika miaka 60 na kama tabahatika 63, na kwa wengine hawafiki pale. Wameishi watu duniani miaka mpaka 500 mpaka 1000 na zaidi, lakini umma Muhammad sasa ni kwamba unaishi sana, kapata mtu ni 60 au kavuka kidogo 70 na hivi na hivi, lakini kitambo kufikia 100 tabu, na akifika 100 tu basi watu inakuwa ni gumzo lao na magazeti kuandika na matelevisheni kuonesha kwamba mzee kaishi sana huyu. Kumbe miaka yenyewe 110, 120 anaambiwa kaishi sana yeye. Ina maana kwamba hakuna umri kitu, ina maana umaskini wako ni kwa muda mdogo sana, mdogo mno. Ukisabiri kidogo tu basi, na hivyo hivyo riziki yako utakosa, utapata, lakini mtihani wako utakuwa fakiri. Wako waliokuwa mtihani huu ni kwamba waligeuka wakataka utajiri. Matokeo yake ni kwamba ukitaka hivyo utabadilika katika uchamungu, utaanza kuwa mwizi na utakuwa muongo na utakuwa laghai, utakuwa khain. Kwa sababu gani? Hukuridhia maisha ambayo kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema irda bima kasama Allahu laka takun aghna nnasi, ridhia kibao na pahala ambako Mwenyezi Mungu amekumegea maisha, uwe na maisha hayo, ridhia hivyo. Takun aghna nnasi, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Na kama hukuridhia hapo, basi binadamu hatotosheka, labda udongo kisha fika kaburini, hapo atatosheka. Lakini lau kana libni adama wadiyani min dhahabin, ilaiti ingelikuwa mwanadamu ana mabonde majangwa mawili ya dhahabu yake mwenyewe, dhahabu tupu, labtagha thalithan, lazima atataka la tatu bonde liwe lake vile vile. Walam yamla fahu, na hakuna jambo ambalo litajaza kinywa chake iwe basi sasa Hataki tena illa turab, isipokuwa mchanga, labda afe afukiwe, hapo ndo kesha. Lakini madhali yuko hai ni kwamba ameumbwa na tabia ya kutaka na kutamani. Ke alipokuwa mtu mzima ndipo alipotaka zaidi, hapo alipokuwa hajiwezi, sasa nimekuwa kila kitu anaonewa, kila kitu anataka zaidi. Kwa hivyo wewe umo katika majaribio kubwa katika dini yako hii, na pako pahala pengine wabishahawati, utajaribiwa kwa matamanio. Pako pahala itakuwa kufanya maovu ya matamanio ni rahisi mno kwako, uko free, nani anakuona? Kwani uko peke yako, na uwezo utapewa mkubwa mno. Uwezo wa matamanio ni kwamba mali unayo, kikuzuilie nini? Umtake nani? Akiwa mke wa mtu, mtoto wa mtu, nani wa mtu, nani umtake akushinde? Matamanio kwako nakuwa kubwa zaidi na nguvu zako zinakuwa kubwa zaidi, lakini haya ni kwa muda mfupi tu. Mbali ya matamanio, wabil ikhyari, na utapewa mtihani wa ubora, kwamba wewe uonekane kwamba ni mtu bora, ukae na watu walio bora, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakuuzia wabil ashrari, atakuwekea watu washari watupu, ndo ulionao, ndo unokaa nao, watu hawajui hata namna ya kuishi na watu, unaambiwa hawa ndo utakaoishi nao. Sasa imani yako hapa sasa, kama utaelewa mtihani ulipo, basi utakuwa nao vizuri, lakini kama utafeli hapa, utajiona kwamba ukakaa majabalini peke yako, na ukihama kuhamia porini ndio ushafeli mtihani. Huwezi kukaa peke yako, lazima ukae na watu, ustahimili maudhi yao. Pako pahala uwaongoe wamepotea, pako pahala upate mbinu za kusema nao, pako pahala hivi na hivi na hivi, unakaa na watu. Mtihani wako wakati mwingine nakupa watu washari watupu, na wakati mwingine nakupa watu waheri watupu. Fama mawaqifakum, basi je, Mwenyezi Mungu anataka kujua nini kisimamo chenu cha hali yenu kwa yote haya. Min hadhihi alahwali, katika hali hizi wako wanaofanikiwa na wako wanaoanguka hapa. Kwa hakika kila mmoja ajijue yeye yuko wapi na anaishi vipi. Mwenyezi Mungu atakuona na anajua mja wake ukifika umri kadhaa kadhaa utabadilika, utakuwa nani, lakini anataka Mwenyezi Mungu ujulikane vile vile na viumbe wenzio, lazima ujulikane, na anataka kuweka ushahidi ya kwamba yeye anajua kila kitu. Basi pako pahala anakujaribu hivi na hivi na hivi. Innal aqila, hakika mwenye akili, albasira, mwenye kuona uone wa mbali. Kila mmoja jicho nalo, lakini kuna wengine wanaona albasira, anaona mbali, kishaona kwamba hapa ni mtihanini. Yahsabu, yeye mwenye akili huanza kuhesabu hisabahu, hisabu yake anaizingatia, tena hapotezi kitu. Likulli halatin, kwenye kila hali anahesabia. Do, mwaka jana hali yangu ilikuwa kadhaa kadhaa, naona mambo yamebadilika safari hii. Umasikini kidogo nimeukwepa, lakini mbona hivi kupata huku si bure huku. Hapa Mwenyezi Mungu sasa ananikunja kunja, nitakujaribu sasa hivi hapa. Kama akili yake mtu ishafika hapo, basi tayari kafanikiwa. Lakini kama hajui, haoni, hisabu yake imekwenda vingine, anajihesabu kama sasa amekuwa mjuaji na hivi na hivi, ameyashinda matatizo, Mwenyezi Mungu ikawa yuko nyuma, hajulikani, kashafeli hapo. Hapa amri za Mwenyezi Mungu nyuma hapo. Lakini akianza kuhesabu bikulli halatin, kila hali alionayo anahesabu. Hapa wajibu wangu ni nini? Mimi nilipokuwa mwaka jana nikipewa mimi, lakini leo Mwenyezi Mungu kanibadilishia ghafla hii hali. Leo nitoe mimi kwa hapa watu leo. Hapa nimeongezekewa na kipato, nimeongezekewa, ina maana kwamba zaka lazima kwangu ni wajibu. Je, safari yangu mimi ya kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu mbona haimo kwenye akili yangu mimi? Kipato hichi bure bure hichi. Maanake ghafla Mwenyezi Mungu mtu anabadilishia ghafla hali. Yaani kama akili haikubali. Kupata kwenyewe kunakuwa na majaribio kubwa. Sasa akili yake ije kwamba hija bado hakuije, na wakati mwingine amwangalie kila mmoja katika watu wake waliomhusu ana hali gani ya maisha, awaangalie jirani zake, awaangalie watu ambao wanaswali nao, na zimewekwa swala za jamaa hizi, watu waangaliane.
Tazama mpaka sura ya mtu. Wallahi kuna watu alama zao Mwenyezi Mungu anasema zitakuonyesha kama hali mbaya sana bila ya kutaka kujua. Taarifuhum bisimahum, kuna watu utawatambua hali zao kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafan, hawawezi kuwaomba watu nipe nipe, kuwashikilia na kujitokeza pale, hawawezi kabisa, wanakufa kiopita hivi. Yahsabuhum ljahilu aghniyaa, huwadhania siwafahamu kwamba ni matajiri kwa ile kujilika, hawamuombi mtu, hawashughuliki, hawapapariki na mambo yao kabisa, maridadi nzi mtu amjui, japo kwa mbogo mbaya nguo yake lakini safi. Yahsabuhum ljahilu aghniyaa, kwa nini? Min ataafufi, huwadhania siwafahamu kuwa ni watu matajiri kwa sababu ya kujizuia kuomba, lakini hali zao mbaya mno. Lakini mwenye akili ndio mwenye kuyaona haya, mwingine hayaoni haya. Wayandhuru, mwenye akili siku zote anaangalia ma yakhruju bihi minha, kitu gani kinamtoka yeye kwake katika mambo hayo, min najahin au fashalin. Kuna pahala anapofanikiwa matupu, anapasi tu, anafanikiwa tu, kila kitu kinakaa makini kabisa, chakula kimpitabu, afya hampitabu, yani najahi. Na kwa pahala anamwona mwenziwe anapata fashal, yani kufeli, kuadhirika, kuangamia tu. Wote wale kwa hakika ni watu wenye kujaribiwa. Yataka kila mmoja ajue kwamba yuko katika chombo maalum anasomeshwa. Akifaulu mtihani wake kafaulu vizuri, lakini kama anafeli kafeli vibaya sana. Fakullu halatin, basi kila hali tamuru ala linsani, hupita ya mwanadamu, huwa fiha mumtahanu, hali zote zikupita binadamu duniani, wewe ni mwenye kujaribiwa. Ujielewe, una lako una chako, ni mwenye kujaribiwa, elewa hivyo. Usiokafurahi sana katika mambo mazuri, na vile vile usije ukakata tamaa pako pahala unakata tamaa na kuvunjika moyo. La, mtihani wako Mwenyezi Mungu ameona akupe ukosefu, maana ameona ya kwamba akikupa kupata utaharibikiwa. Si unaona kina Taalaba walipokuwa wakosefu walikuwa vipi? Wana imani kamili, lakini mara ulimwengu ukabadilika, wakaomba wenyewe na kuweka yamini. Mtume Mungu anawaambia, eh bwana we, utabadilika mpaka tahfidhi al-Qur'an kutoka vile vile. Sasa hivi watu wanakutegemea msikitini, imamu pengine darasa unaongoza vizuri sana, lakini ngoja ukikunjuliwa busati la kipato, basi umekwisha. Kuna watu mtihani wao ni mali, huwezi kumjua isipokuwa katika mali. Na kuna watu mtihani wao ni ulwa, utawala, huwezi kumjua kwamba yeye ni binadamu yukoje mpaka apate utawala. Akiupata basi kama ngamia. Na kuna watu kuangamia kwao kwa hakika ni katika maskini. Wakati anapata msikitini hatoki, yuko maradi sana, mambo yake yote yanakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu juu ya harfu, ncha ncha, kama kwamba wamekalia kutikavu. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, yakimfika mazuri utamwona anatulia na kupoa kwenye jambo la takwa, mambo yako sawa sawa, hana wasiwasi. Ama hapo ibada hazimtoki. Lakini wa in asabathu fitnatun, wakati kimfika mambo mabaya, mtihani, inqalaba ala wajhihi, hapo anageuka na kuondoka katika uso wa imani. Mwenyezi Mungu anasema akiondoka hapo, khasira dunya wal akhira, huko ni kukhasirika kwa dunia na akhira vile vile. Dhalika huwa al-khusran mubin, na huko ni kukhasirika kubwa zaidi. Mtu kama anatupa dunia, maanake hapa umaskini umekuandama tu, wewe humiliki hata oksijeni, ni muhitaji mpaka pumzi. Ina maana wewe maskini maskini tu, hata kama utakudanganya utajiri siku mbili tatu, wewe maskini tu, unahitajia usiku, tena ni mnyonge sana hivyo, ukiukosa utakufa. Unahitajia mchana, kama hupati utaangamia vile vile. Wewe maskini tu. Antumul fuqarau ila Allah, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Fatir, ya ayuha nnasu, enyi watu nyi, antum Alfuqara ila Allah, nyinyi nyote ni wahitajiaji kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwa alghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu peke yake yeye ni mkwasi asihitajia popote pale, lakini nyinyi ni wahitajiaji, yani mahitaji kwa maana ya fuqara. Sasa chochote ulichonacho wewe ni fakiri. Ufakiri wako utauona siku moja hapa duniani, si kwa hapa dunia tu basi. Ufakiri wako kujizingatia, mpaka ukipata chakula ukila unakwenda kutoka najisi. Najisi ni mbaya, harufu yake inakutaabisha, afya yako inadhurika kwa sababu moja tu, ni kwamba umekula, tena umekula cha kupendeza hivyo umechagua, lakini baada ya kula tu mambo yanabadilika. Ina maana kwamba wewe ni nani? Alfakir, muhitajiaji sana. Huwezi kutosheka ikawa raha tupu, huna raha tupu wewe. Wewe una mambo ya mabadiliko, mara hivi mara hivi. Tayeb, Mwenyezi Mungu anasema qala ta'ala, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan, sisi tunakujaribuni kwa mambo ya mabaya shari, wal khairi na mema vile vile, fitnatan, hali ya kuwa ni mtihani kwenu, wa ilaina turjaun. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia kusema na kwetu sisi nyinyi lazima mrejee. Kurejea manake nini? Kurejea manake akulipeni mliyofanya. Wa ilaina turjauna, na kwetu ndo marejeo yenu. Hili jambo hili la kujijua mtu kwamba hapa kakaa kwa nia gani, halafu anaambiwa kwa vyovyote itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu hapati faida wala hadhuriki, ni wewe kwa ajili yako utadhurika wewe au utapata faida wewe. Jidhuru au jinufaishe, ndo maana yake. Haya, sasa uko huru, jidhuru au jinufaishe. Sasa mtihani wako ni kwamba wewe ni binadamu. Mwenyezi Mungu ameamua kukutukuza, ameamua kukupa umbo bora, akupe na akili, akuteremshie vitabu, akuteremshie mitume. Yote hayo ni kwamba anakutakia kheri, ama kheri Mwenyezi Mungu anakutakia, lakini wewe utatoa dalili kwamba hutaki kheri. Pale ulipojisahau ukajiondoa kwenye mtihani huu, ni kwamba hutaki kheri, unajiona kwamba utaishi mwenyewe bila ya kupata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Ni kwamba unaweza kujipatia manufaa bila ya Mwenyezi Mungu. Ama Mwenyezi Mungu alipokuambia kwenye Qur'ani ya kwamba wama khalaqtul jinna, wala mimi sikuumba jini wal insa wala binadamu illa liya'buduni, isipokuwa ni kwamba waniabudu mimi. Hapo ni mtihani sana kwa watu wengine, wameona jambo ni kwamba ibada tu, ibada tu. Hapana, si ibada tu, ni kwamba ujiulize, kwani ibada hii marejeo yake ni kwa nani? Faida yake ni kwa nani? Liyabuduni, ni kwa ajili ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekutakia mafanikio. Basi kwa hali hiyo majaribio kwako yakitolewa ni kwamba kwanza jifikirie kwamba umetakiwa mafanikio, hata kama kuna umaskini umekuandama, hata kama kuna maradhi, lakini almuradi wewe ufanikiwe. Ndio Mola wako alipokupa hukumu hiyo, amekuhukumia ufanikiwe. Ndiyo maana akakuumba binadamu ya kwamba kataka tu kafurahie maisha yake, lakini anakuweka pahala pa majaribio. Atakupa maskini, atakupa utajiri, atakupa maradhi, atakupa kuharibikiwa na hivi na hivi. Faida ya ibada ni kwamba haimwendei Mwenyezi Mungu faida yake hata kidogo, na wala hasara ya kuacha kuabudu haitomwendea Mwenyezi Mungu. Hasara itamwendea yeye binadamu aliumbwa na Mola wake, na faida itamwendea yeye vile vile. Akitaka sasa nachague faida au madhara. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya ambayo Aljami imekusanya kila kitu, inna khalaqna al-insana min nutfatin, hakika sisi tumemuumba binadamu katika tone la manii ambalo limesukuma funza, ndo atakuwa binadamu. Amshajin, tumefanya umbo lake limechanganyika na vitu kadha wa kadha, na bitalihi, lengo letu tumemweka pahala duniani tumjaribu. Lengo ni kwamba na bitalihi tumjaribu. Kule kujielewa tu kwamba wewe katika majaribio ni kwamba ushashinda. Kama vile ugonjwa, ugonjwa ni kujua sababu yake nini. Kama utapata kujua ugonjwa wako basi ushinda, ushapata kupona. Lakini Kama maradhi yamekusibu hujui, basi utaumwa sana. Basi kule kujijua tu kwamba kumbe uko katika majaribio, basi ufaulu, ndio ushapasi hapo. Ile kujua tu kwamba leo ndo mtihani, hii ni pepa swala hii, basi kujua hivyo tu unajiandaa, unasoma na kwamba unafaulu. Na bitalihi faja'alnahu, katika majaribio haya faja'alnahu, tukamjaalia binadamu, hatukumtupa ovyo. Samian, mwenye kusikia asikie mengi, basira, mwenye kuona aone sana, asije akasema kwamba mimi nilikuwa sioni kitu. Inna hadainahu sabila, baada ya kumfanya anasikia na anaona, ina maana tumempa hawasi binadamu. Hatakumfanya kama mpopoo, hatakumfanya kama mnazi na muembe, tumemfanya kiumbe binadamu, tena si kama mnyama, tukampa yeye awe hayawanu natiq, ni kiumbe mnyama, lakini anasema, anapanga na kupangua, anachagua lipi atakalo, lipi alitaki. Maana yake hapa samian basira ni hawasi. Hawasi ina maana kwamba hazitoshi kumwongoza kiumbe binadamu. Pamoja na kwamba unazo hawasi zako, tena mbingine ni msomi graduate, basi bado katika maisha haya ya ardhini, wewe katika mtihani huu ni kwamba bado katika majaribio, hata kama ni mtaalamu, bado Mwenyezi Mungu ameona kwamba kukupewa kwako masikio na kuona hakutoshi, huwezi kuchagua uongofu. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza kumfahamisha binadamu njia, hapa pita panakufaa na hapa usipite pakufai. Basi sasa tumemwachia huru binadamu, imma shakira, achague kushukuru neema ya Mola wake hiyo, kumuumba binadamu na kumweka katika majaribio. Katika majaribio haya anamwambia kwamba sasa chagua, wa imma kafura, imma upande wa pili chagua kukanusha. Lakini kabla hujachagua kukanusha au kushukuru, inna a'tadna lilkafirina, sisi tumeandaa kwa ajili ya makafiri salasila wa aghlala wa sa'ira, tumeandaa minyororo na pingu na moto uwakao kwa nguvu sana, tumeandaa hivyo. Kabla hujaamua, kajua Mwenyezi Mungu ashaamua hivyo. Halafu na vile vile kuna pili, innal abrara, na hakika ya watu wema ni kwamba lazima Mwenyezi Mungu awafurahishe. Yashrabuna, watakunywa min kaasin, katika majagi ambayo sifa yake kadha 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 kadha, kana mizajuha kafura, kimekuwa kizimleji chake ni kafuru, sio kafuru duniani, mambo mengine akhira hayo. Ndugu Waislamu, ni mada ambayo kubwa kidogo imekusudiwa kujua mtu kwamba yuko katika majaribio. Kule kujua hivyo tu atajua aishi vipi na kesho akamkabidhi Mola wake. Lakini kama hatojua hivi, atakuja kushangaa siku atapoitwa. Mshangao mkubwa sana kwake, na huenda akamtafuta nani kumlaumu. Usimlaumu mtu, yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu amekamilisha kila kitu kwako wewe, lakini wewe kushtuka, ukutanabahi ni kwamba uliona yako wewe bora zaidi kushughulikia ni mengine, kumbe mambo ilikuwa ufanya mengine. Basi inshallah hata katika siku za mchana ukipata.